Alhamdulillah, alhamdulillah alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu alhadi ila tariqin sawi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa, ipo ndani ya mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ni mwezi wa 10 wa Kiislamu. Unaofuatia mbele ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da au Dhulqa'da ambao ni mwezi wa 11. Mwezi wa Shawwal leo katika historia ni wakumbushe haraka Waislamu, tarehe 15 kama leo, mwezi kama huu wa mfungo mosi, ilitokea vita ya Uhud. Ilitokea vita ya Uhud katika mji wa Madina, kilomita 4.5 kutoka katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika Uhud. Masahaba 70 walikufa mashahidi, akiwemo Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, akiwepo baba yake Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhuma, akiwemo baba yake Hudhaifa ibn al-Yaman ambaye ni mzee Hudhaifa, mzee Yaman ibn Hisli radhiyallahu anhuma, akiwemo na kijana mdogo ana miaka 15 16, Handhala ibn Amir au ibn Abi Amir ghasilul malaika, sahaba pekee katika masahaba wote wa Mtume ambaye mwili wake ulioshwa na malaika radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa, nimeamua nizungumze adabu na utukufu wa siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa. Waislamu hatujui umuhimu na utukufu wa siku ya Ijumaa. Tunajua, lakini tumepotezea ama tumejisahaulisha. Suratul Jumaa ni sura ya 62 kabla kuingia katika utukufu wake. Suratul Jumaa ni sura ya 62 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Nimerejea tafsiri karibuni 6 au 5. Tafsiri ya kwanza, qala al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, ana tafsiri yake inayoitwa Al-Jami' al-Ahkam al-Quran, akasema hivi: Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa nazalat ba'da as-Saff, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Saff, was-Saff ba'da at-Taghabun, na Suratul Saff imeteremka baada ya kuteremka Suratul Taghabun, wat-Taghabun ba'da at-Tahrim, na Suratul Taghabun imeteremka baada ya kuteremka at-Tahrim, wat-Tahrim ba'da al-Hujurat, na Suratul Tahrim imeteremka baada ya kuteremka Suratul Hujurat, wal-Hujurat, na sura al-Hujurat ambayo ni 49 baada al-Mujadila au al-Mujadala, wal-Mujadala ba'da al-Munafiqun, wal-Munafiquna ba'da al-Hajj. Ndivyo alivyoeleza mwanachuoni huyu Imam Al-Qurtubi, akasema hii ya Madania, hii sura imeteremkia Madina. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya Imam Al-Qurtubi, Al-Jami' al-Ahkam al-Quran. Nimerejea chapa ya Darul Kutub al-Ilmiya ya mwaka 1413 Hijiria, sawa na mwaka 1993. Nikaenda kwa mwanachuoni mwingine, tafsiri nyingine, tafsiri inaitwa Tafsiru Razi.
au At-Tafsiru al-Kabir au Mafatihu al-Ghaib. Imamu Fakhruddin Razi rahimahullah amezaliwa mwaka 544 Hijiria na amefariki mwaka 604. Yeye akasema Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa hiya 11 aya, ina aya 11. Akasema madaniya, akasema naye imeteremkia Madina. Nikarejea kwenye tafsiri ya tatu. Qala al-Imam Abu al-Fadl Shihabuddin As-Sayyid Mahmud Al-Alusi Al-Baghdadi Al-Iraqi rahimahullah, anasema Suratul Jumaa madaniya, Suratul Jumaa imeteremkia Madina. Nikaenda tafsiri ya nne. Qala Abu al-Qasim Jarullah Mahmud ibn Umar Az-Zamakhshari Al-Khawarizmi rahimahullah. Imam, tafsiri ya Imam Alusi inaitwa Ruhul Maani. Imam Az-Zamakhshari tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf, akasema Suratul Jumaa madaniya, Suratul Jumaa imeteremkia Madina, wa ayatuha 11 aya, ina aya 11, nazalat ba'da as-safi. Nikarejea tafsiri ya tano ambayo imeandikwa na wanachuoni wawili lakini ni moja. Qala al-Imam al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti wa Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah, Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa madaniya, imeteremkia Madina, wa ayatuha 11 aya, ina aya 11. Imam al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti ana tafsiri yake inayoitwa Ad-Durrul Manthur, nayo nimerejea, anasema Suratul Jumaa madaniya. Tafsiri ya Jalalain, Jalaluddin As-Suyuti na Jalaluddin Al-Mahalli wanasema Suratul Jumaa madaniya, Suratul Jumaa imeteremkia Madina, wa ayatuha 11 aya, ina aya 11. Tafsiri ya saba niliyoirejea, qala sahibu al-fadila al-ustadh al-kabir Ahmad ibn Mustafa al-Maraghi rahimahullah, Suratul Jumaa, hii Suratul Jumaa madaniya, imeteremkia Madina, wa ayiha, idadi ya aya zake 11 aya, ina aya 11, nazalat ba'da as-safi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Saf. Huyu ni Ahmad Mustafa al-Maraghi, ana tafsiri yake inayoitwa Tafsiru al-Maraghi. Mara ya kwanza kuijua tafsiri hii na kuisikiliza na kukaa pembeni kuisoma ni kwa mwanachuoni mmoja Mombasa, katika msikiti wa Birikao karibu na barabara ya Digo Road, eneo la kama unakwenda bondeni, ambapo pale kuna msikiti. Ndipo ilikuwa baada ya salatul asr nilikuwa nikienda kujisomea pale, kisha ninakaa kwa ajili ya kuisikiliza tafsiri ya bwana mkubwa aliyekuwepo pale, hafidhahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika iman, huo ni utangulizi wa Surat Al-Jumaa. Waqad waradat al-ahadithu as-sahihatu fi fadli yawm al-Jumaa, kuna hadithi nyingi sana kuhusu utukufu wa siku ya Ijumaa. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abu Huraira anasema qala Rasulullah, Mtume amesema khairu yawmin tala'at alayhi shams, katika siku zote kila wiki ni bora kuliko siku za wiki. Siku ambayo inakuwa ni bora kwa wiki na kwa kila mwezi, ambayo jua likichomoza linachomoza katika siku njema, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa kama ya leo. Mtume akasema fihi, siku ya Ijumaa kama leo, khuliqa Adam, ndiyo Mtume Adam aliumbwa. Sio khuliqa alqirdu, kaumbwa nyani. Maana nyinyi watu wa science, nyinyi watu wa nature mmepandikizwa mawazo mwilini katika ubongo wenu kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Mtume anasema fihi khuliqa Adam, siku ya Ijumaa ndiyo ameumbwa Mtume Adam, sio kaumbwa nyani. Kwa ina maana unapoeneza mawazo kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, wewe ni nyani, na unapoyaamini hayo wewe ni nyani. Na zile scheme of work na syllabus marking scheme zote, teacher akifundisha asili ya mwanadamu ni nyani, teacher mwenyewe nyani, na wataalamu wanaoandaa zile marking scheme Wote ni manyani. Lakini Mtume anasema fihi khuliqa Adam, siku ya Ijumaa ndio alimuumba Mtume Adam. Chukua hiyo. Mtume akasema wa fihi udkhila aljanna, na ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuingiza Mtume Adam peponi. Hakumuingiza nyani, alimuingiza Adam. Sasa unapoamini namna hiyo, ujue unaamini imani za kikafiri. Hatuwezi tukakuita kafiri isipokuwa ni imani za kikafiri. Wa fihi ukhrija minha, na siku hiyo ya Ijumaa ndiyo Mwenyezi Mungu alimtoa peponi akamleta mbingu, akamleta ardhini, akateremkia katika mji wa Sri Lanka, katika mji wa unaoitwa Jabal Baba Adam. Kutoka chini kwenda Baba Adam aliposhukia ni kilomita 35. Hadithi hii ipo katika Sahih Muslim, Kitabu al-Jumaa, babu fadli yaum al-Jumaa, hadithi ya 854. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha utukufu na ubora wa siku ya Ijumaa. Baraka.